Tunaambiwa tunyamaze, tusiongee. Lakini tukiruhusu watu wafanyiwe hivyo, sisi kama viongozi Mungu hatutasamehewa. Kwa sababu huyo ni mtoto ya mtu. Hiyo siku ingine ni mtoto yetu. Sasa polisi imefika mahali wale watu walikuwa wameshikwa pale Central Police, wawili wametoka huku Manyatta. Walikuwa wameshikwa kwa sababu ya kuendesha gari mbaya kwa barabara, wakaachiliwa. Wakiendea gari yao ati wanakamatwa, wanaambiwa cha nguvu waandike statement waseme ni wao waliua huo kijana. Na mimi niliongea jana bunge nikasema we have to clean up the system. Na mimi nataka mnisaidie hapa. Mimi nimesema huyo minister wa Interior Security kwanza resign with immediate effect, kwa sababu ameshindwa na kazi yake. Wewe Kipchumba Murkomen ulienda Senate ukadanganya. You have embarrassed the security organs of our nation. Wale watu wanafaa kuchunguza wanaitwa IPOA. Wanaapia pamoja na polisi wale wanafaa kuwachunguza kwa press conference, na tunaitikia tuseme wao ndio watatupea haki. Haki iko wapi kwa Mkenya? The IG of police ulitoa statement ukisema huyo kijana alijigongesha kwa ukuta. Sasa imejulikana huyo kijana alifinywa akakufa. You also have to resign. Tusafishe rada, tukue sawa sawa kwa kila mahali. Because if we don't do like that, hii Kenya yetu itakuwa Banana Republic. Unaweza nyonga mtu kwa barabara, hakuna mtu atakuuliza swali.